Upatikanaji wa ardhi ya kilimo katika baadhi ya maeneo pamoja na mtaji kwa vijana vinatajwa kuwa changamoto inayokwamisha ndoto zao katika kuwekeza kwenye kilimo. Hawa ni baadhi ya vijana waliohudhuria kongamano la fursa za kilimo, mifugo na uvuvi lililofanyika hapa mkoani Songwe, na hapa wanazitaja changamoto hizo.
Ni upatikanaji wa mitaji na ardhi. Na vijana wengi sasa hivi unakuta unamaliza chuo, unaingia mtaani, hujui ukaanzie wapi.
Ardhi.
Serikali kitu kikubwa ambacho inaweza kutusaidia, kwanza uhamasishaji.
Naweza kusema tuna uhaba wa ardhi ama kuna ardhi lakini hatujaonyeshwa kama vijana. Tunafikiria kufanya jambo fulani, aidha ufugaji ama kilimo, lakini kinachokuwa kinatutesa ni mtaji. Wazo tunalo lakini mtaji.
Viongozi mbalimbali waliohudhuria kongamano hilo wakawaasa vijana kubadili fikra na kuanza kuwekeza kwenye kilimo.
Tukijikita katika kilimo, mifugo na uvuvi, sekta hizi pekee zinaweza zikachukua vijana wote na tukakopa vijana kutoka nchi nyingine.
Sasa changamoto nyingine kwenye mtaji ndio hiyo, waziri nadhani nitaeleza. Katika ilani yetu tumesema kwamba tutajaribu kuwawezesha wakulima kuunganisha na taasisi za kifedha ili waweze kupata mikopo nafuu. Bado kuna changamoto kubwa sana.
Nimesikitika sana kusikia vijana wana tatizo la ardhi, na niwahakikishie hawa vijana, ardhi sio tatizo. Badilikeni jinsi mnavyofikiria, ardhi sio tatizo, ardhi inapatikana.
Akizungumza na vijana katika kongamano hilo, Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga amewaambia vijana wanatakiwa kubadili changamoto kwa fursa na kwamba mtaji hauwezi kuja bila kubadili fikra.
Tuangalie hizi changamoto, tuzitanzue, tuangalie fikra zetu.
Kuna mikopo ya vijana, kaangalie hela zinazotolewa zinaenda kwenye vijana, zinatolewa kisiasa, haziendi kwa walengwa.
Kuhusu changamoto ya ardhi, Waziri Hasunga amesema
ardhi haipo, muoneni mkuu wa mkoa, mwanze na hiyo.